Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na habari hii inatokea Norway ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yupo kule Norway. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kwa mwaka 2024 Shirika la Fedha Duniani IMF limesema Tanzania inatarajia kuwa kati ya nchi 20 zenye uchumi unaokua kwa kasi duniani. Rais Samia amesema hayo akiwa Norway, ambapo amesema hiyo ni fursa kwa wawekezaji wa Norway nchini Tanzania, kwani pia ina mazingira mazuri ya kisiasa, kijiografia na kiuchumi, hivyo wawekezaji wa Norway waje kuwekeza Tanzania. Wakati akihutubia mkutano wa jukwaa la biashara kati ya nchi hizo mbili uliofanyika Norway katika jiji la Oslo, Rais Samia amebainisha ya kwamba zipo kampuni kadhaa za Norway zilizotumia fursa hiyo vizuri kwa uchumi wa Tanzania. Rais amesema kisiasa Tanzania ina amani chini ya demokrasia imara wa mfumo wa vyama vingi wenye kuzingatia tunu za utawala bora, kuheshimu haki za kibinadamu na utawala wa sheria. Kwa upande wa kijiografia, amesema Tanzania inafaa kwa uwekezaji kwani ina bandari ya Dar es Salaam katika bahari ya Hindi inayohudumia mataifa 8 ya Afrika inayopakana nayo. Kiuchumi, Tanzania ina sera nzuri na imara za kiuchumi na kifedha, huku ukuaji wa pato la taifa GDP ukirejea kwenye 3.2% kwa mwaka na unatarajiwa kufikia zaidi ya asilimia 6 kwa mwaka ujao kama ilivyokuwa kabla ya COVID-19.